Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wa Mbengo TV tuko na Mkojani, Mkojani original tuko naye hapa. Huyu ni mchekeshaji lakini pia kuna muziki kuna wasanii ambao wanawasimamia kwa sasa hivi kwenye industry ya muziki, hasa wasanii wa Singeli, lakini pia kulikuwa kuna msanii wa Bongo Flava alikuwa anamsimamia Mkojani, even though alikuwa hajamtambulisha rasmi, lakini alikuwa anamsimamia kwenye kazi mbalimbali. Tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, lakini pia tutamuuliza kuhusiana na industry anaionaje, industry inaenda kwenye ukubwa gani sasa hivi. Kile kitu ambacho alikuwa anakifikiria ndio hichi ambacho kinaenda kuwa kwenye industry ya mziki wa Singeli, lakini pia mziki wa Bongo Flava. Mkojani, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Moja changamka ndugu yangu, ama kidogo hauko sawa leo?
Nipo sawa. Sasa nitachangamka niseme, "Wewe bwana niko poa bwana, vipi shwari?" Hey, sasa sawa.
Okay.
Anichangamke vipi? Niko fresh mamangu.
Sawa. Wewe ni mtu ambaye unaendeleza vipaji vya watu. Hii kauli ya kusema watu ambao unawasimamia watu wanawanyonya kwenye masuala ya kuwasimamia na nini, kiupande wako huwaga unaipokea vipi?
Mimi naona sawa tu kwa sababu unavyomsaidia mtu au ukimsupport mtu kuna mawili, akulipe jema au akulipe baya. Ndio maana tuliambiwa tenda wema nenda zako. Kwa hiyo misemo yuko mingi, shukurani ya punda mateke, yote ni misemo hiyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, inatokeaga katika maisha. Yeah man.
Kwa msanii akitaka kutoka chini ya usimamizi wako, ina cost pesa kwamba anatakiwa alipe, ama yeye akitaka kutoka na atoke tu?
Sijajua kwa sababu bado hakuna ambaye anataka kutoka.
Okay.
Akitaka kutoka tutajua tunafanyaje.
Kwa kuna mkataba kabisa kwamba bwana, umeingia chini yangu, mkataba huu hapa, mimi naye tunafanya kazi hivi.
Unajua vitu vingine vinakuwa ni vya mtu baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo mimi naona vitu hivyo sasa hivi kama tunatia nuksi, sio vya kuongelea kwa sababu vijana wangu nafanya nao kazi vizuri, hakuna baya lolote, likitokea tutasema. Yeah man.
Sawa. Mkojani ni mchekeshaji wa zamani kidogo, lakini tukimzungumzia Eliki, Eliki ni long time ago. Kiupande wako ukimwangalia Eliki marehemu, ameacha pengo gani kwenye industry hii ambayo tupo?
Pengo ni kubwa na haliwezi kuzibika. Ameacha pengo kubwa sana na tunamuombea kama familia, kama marafiki zake. Mungu ampe makazi ya kudumu, amlaze mahala pema peponi, vitu kama hivyo. Tumeumia, ni pigo kwetu sisi comedian, pia ni pigo kwa nchi nzima, kwa wapenda burudani hususan za vichekesho. Yeah.
Tukiangalia waigizaji wa Bongo Movie wana ule umoja wao, na kukitokea na before kukiwa hakuna matatizo, kukiwa kuna matatizo wanakuwa pamoja, wanapata nafasi ya kukutana, wanazungumza. Hii kwa comedians pia mna ule umoja wa kuitana, labda kuna hili na hili tujadiliane, tuweke hiki tuweke hiki.
Kipo chama kinaitwa Tanzanian Comedian Association. Ni chama cha wachekeshaji Tanzania. Kwa hiyo lipo hadi grupu, upo umoja wa kukutana na nini, kubadilishana mawazo, kusaidiana. Kama hivyo umetokea msiba, tumekutana, tumekusanyana, tumechangishana tulichochangishana. Baadhi ya wadau wametusapoti mpaka tumemsindikiza ndugu yetu Mwanza ambapo ni nyumbani kwao walipozikwa siku ya jana. Kwa vitu kama hivyo, umoja upo. Yeah.
Kiupande wako Eliki alikuwa mtu wa design gani?
Ni mtu mzuri, ni mtu mzuri, kijana ambaye anapenda kukushauri, anapenda kushauriwa. Ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri.
Kwa tukiangalia hii industry ya comedians wa sasa hivi, hakuna yule ambaye anaweza kidogo akafiti kwenye ile swala la Eliki labda.
Sasa hiyo ni mtu mwenyewe, unajua kila mtu anakuwa na role model wake. Kwa sasa hivi sijaona kijana ambaye amejitokeza kwa sababu msiba ndo kwanza umetokea juzi. Kwa hiyo tuwape muda vijana, labda anaweza akatokea mtu role model wake akawa anafanya kitu ambacho Eric amekifanya kwa ajili ya kumuenzi. Kwa hiyo mimi naona tuwape muda vijana.
Na new generation comedians, hawa comedians wapya wapya walipata nafasi labda ya kuhudhuria kwenye msiba, kama wewe member ulikuwepo kwenye msiba?
Msibani kuna watu wengi, unajua huwezi kwenda kuangalia kaja nani kaja nani. Kwa hiyo msibani kuna watu wengi, wapo vijana wengi tu, wengi kabisa, tena wengi na hawajajulikana kabisa na walikuwepo kuja kumsindikiza ndugu yetu. Kwa hiyo walikuwepo.
Juzi kulikuwa kuna uzinduzi wa Nini ilikuwa ni issue ya Wasafi Bet, lakini walikuwa wanakuja na swala zima la kusimamia mpira wa miguu aina ya Ndondo Cup, na hii inaanza Mbeya ambayo inaanza kesho kutwa hapo, na watu wengi wamepata nafasi tena ya kuwa ma brand ambassador wa Wasafi Bet. Kiupande wako hatujakuona tena kurudi kuwa brand ambassador. Kuna tatizo gani kati yako wewe na Diamond?
Tulimaliza mkataba mimi na Diamond, tumeshamaliza, ile ni biashara. Kwa hiyo mchongo wa mara kwanza tumeshamaliza, vitu vingine vinaendelea pia, na nipo na contract na kampuni nyingine nitakuja kuwatangazia mambo yao ya beti. Kwa hiyo imekuwa vigumu kuendelea huko katika hiyo kampuni ambayo unahitaji, lakini nilishamalizana nao kisalama tu, hakuwa na shida. Yeah, man.
Wale ambao walikuwa wanasema Mkojani bwana ana tatizo na Diamond, ndio maana hajarudishwa tena kwenye betting ya kuwa brand ambassador wa betting ile.
Tatizo gani sasa hilo la mimi na Diamond?
Waambie sasa.
Sina tatizo na Diamond, ile si ni biashara. Ilivyokuja mara ya kwanza tulipata influencer, tukafanya kazi, mkataba ulivyoisha unaangalia sehemu nyingine mambo yanaendelea. Unajua mkataba ni makubaliano kwamba labda mimi nimetaka hiki, wao wametaka hiki, tumeshindwana, natakiwa niendelee na vitu vingine. Yes.
Kiupande wako uliwahi kuwa karibu na Diamond kipindi ambacho umekuwa brand ambassador?
Sijawahi kuwa karibu na Diamond. Yaani mimi Diamond nimekutana naye pale pale Mlimani City, ndo namuona live na ndo nakutana naye kwa siku ya kwanza na sijaonana naye tena katika maisha yangu. Nimekutana naye mara moja tu, ni pale pale Mlimani City, akanipa mkono na chupa ya maji na t-shirt ile ya nani ya kazi yake. Basi kwa sijawahi kukutana naye kwengine kokote.
Kwa hujawahi kukutana na Diamond kabisa?
Kokote sijawahi.
Ila hivi haya maneno ambayo yanaongelewa mara ana date na mfanyakazi wake.
Aje mimi sasa hayo. Eti mbona niuliza vitu ambavyo havina maana. Wapo machawa wanajibu hivyo vitu. Mbona sasa unataka kunifaa kama chawa dadangu?
Tuko na Young Dar es Salaam mwenye Dar es Salaam yake. As you see here ni moja kati ya watu ambao wameperform leo kwenye Sensabika Concert. Young, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa naje?
Uko good kabisa? Oh, umekiamsha pale juu.
Hatari.
Hivi swala zima la sensa wewe kwako umelipokeaje?
Ni jambo la kitaifa, ni jambo la ulazima na jambo muhimu sana katika maendeleo ya sehemu yoyote. Lazima ujue watu ambao mnahusika au mna uhitaji ni wangapi. So ni jambo muhimu sana, ni jambo la kitaifa. Mimi personally linanigusa na tumai hata watu pia linawagusa, na wote nategemea watashiriki vizuri katika kuhesabiwa.
Okay, sawa. Young, ukaribu wako na Stamina kwa sasa hivi umekaaje? Hatuoni ile diss track ambazo ulikuwa unazitoa mwanzo kumsema Stamina.
Hii sio interview ya Stamina.
Aha. Kwa tusimzungumzie.
Nitashukuru sana.
Sawa. Una kipi cha kuwashauri Dogo Janja na Young Killer?
Hii sio interview, hii interview yangu mimi. Mimi sio mshauri.
Natamani uongee kwa sababu wewe ni mtu wa
Mimi sio mshauri, watafute hela tu.
watafute hela. Watafute hela. Kwa kumaanisha Young ana pesa sana kumshinda Dogo. Subiri Young D, tumalizie hili la mwisho tu, natamani kufahamu.
Na Dream City Lounge.